Ukweli yako na yeye.
Mimi anadanganya. Hiyo maneno ya damu mimi siwezi sema.
Ni umbo tuliua.
Kwa hivyo hiyo maneno ya mjukuu anakuambia, hiyo ni maneno zake dadi.
Ni umbo tuliua.
Eh.
Nataka tu ile kashamba kangu kali kali.
Wewe niliukanya mambo ya huyu.
Ulikanya mzee.
Liukanya.
Ulikanya.
Eh?
Ulikanya mzee.
Haya.
Simama
Tena haya wewe. Tulipatana na wewe wapi ukiwa na mwanaume mkiwa mnatembea na eh?
Mimi ukanipata na mwanaume.
Mm.
Things are more, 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 more things, things, things. We are rushing for things that are not irreachable, but tuko sure. Vitu lazima zikuwe wazi. Nimeita mzee ache hapa, achukue msichana wake, bibi ya kijana wake, waende. Na before nipeane hapa mic, wacha nisikie mzee anasema nini. Mzee, hebu zungumza.
Kitu mimi naweza sema, nagojea sana nione mambo ya hii mabibi ya John nimeona na nigojee vile kutaenda, lakini ile kitu naweza sema Mungu anijalie, sitaki bibi mwingine kwangu kwa nyumba. Niko na bibi ya John na niko na bibi yangu. Simple and clear deal. Yeah.
Na mbona John anakukataa?
Huyo naweza sema ako na mambo yake. Mimi ni mimi John kuzaa, kusomesa, kupeleka college, akakuja Gishagi, akaoa, akazaa watoto wawili, akaniachia bibi na watoto. Miaka ngapi? 3. Hiyo ni kitu inatuma hata nishikwe na Miaka 3 hajaingia kwangu kwa nyumba, sijamuona hata mama yake ajui alienda wapi.
Hajakuwa nyumbani kwa miaka 3.
Last niliona naambiwa ati kijana yangu anasema baba yake alikufa, wazazi wake hana wazazi. Ndio nilijitokesha nijue nilifufuka.
Oh, ulifufuka.
Eh.
Eh. Ulikuwa umekufa lakini ukafufuka.
Eh, nikafufuka. Hiyo ni mambo ya John, sio mambo yangu. Mimi sijawahi kufa na nitakufa Mungu wangu akipenda.
Najua pengine wewe umelipwa vizuri ndio ukuje useme ati wewe ni baba yako.
Nimekwambia ile dawa unatumia na bagi, afadhali kama ningejua ningekuja na maziwa kwanza, ukunywe hiyo kitu iende chini kidogo.
Baba yako. Wewe unarukagwa na kichwa.
Juu uko juu sana.
Unarukagwa na kichwa.
Kichwa yangu haijawahi ruka.
Umelipwa na huyu.
Kichwa yangu ni kama ya jaji, haijawahi ruka.
Ukuje useme ati wewe ni baba yako.
John, kichwa ya baba yako haijawahi ruka, ni kama ya jaji. Unasikia kijana?
Wewe, Ongea ukimaliza unyamaze.
Unasikia? Na usijaribu kunitukana mtukana hapa ama kuniongelesha vibaya.
Sawa.
Unyamasisha mdomo nikiongea. Mbafu.
Eh, umemaliza? Umemaliza?
Nimemaliza yangu.
Sawa, mshahara utapokea juu ulikuwa umelipwa. Ukuje useme ni mimi.
Na unaendelea kuongea.
Sio
Unaendelea tena mdomo na uko karibu na mimi kijana.
Sio
Nakwambia nyamaza, usiwe usikiagi wewe. Sijui hii bagi.
Nitoke karibu na wewe.
Mama Kariuki, afadhali tungekuja na maziwa upatie huyu Bagi ile anakuja anakuja anafuta bagi na dawa ile anatumia.
Juu mnaweza kuwa mko na geni ingine na huku mmeacha na huko kwa njia. Nikitoka mkunywe.
Hii sio sawa. Hii sio ile John mwenyewe mimi nilizaa najua. Hii imegeuka. Hii imegeuka.
Wewe.
Mama, how do you feel?
Mi na feel juu niko na pain, but sasa niliambiwa hata baba ndiye tumekuja na yeye, amenipigia simu akaniambia nikuje. Alikuja jana akaniambia nikuje juu mzee wangu Baba Kariuki ako na bibi wengine Nairobi na nasikia ako na mimba. Sasa mimi nikakuja. Sasa ndio nimekuja nijue ukweli kama yeye ako na bibi mwingine. Na hata kama ako na bibi mwingine, mimi sikubaliani na hiyo. Yeye atajua kwenye atapelekana na hao mabibi, mimi ndio najua mimi ndio bibi yake ya boma. Na ukweli mimi naongea ukweli nikijua ni ukweli na baba yake. Alisema baba yangu amekufa na ndio baba yake mzazi. Anakataa baba yake, anasemanga sio baba yake. Sijui atatoa baba yake aje na hiyo ndio baba yake, anakataa. Hiyo ndio baba yake mzazi.
Sawa.
Dad, umefanya vizuri sana kuja hapa ndo nikueleze ukweli kuhusu kijana wako. Kijana wako mwaka uliopita Msimu wa Krismasi tulienda na yeye Nyeri. Unajua Nyeri? Pale Chaka Ranch. Kujiburudisha tu. Tukajiburudisha, tukachukua chupa zetu mbili tatu, tukakunywa vizuri na tukaenda pia kwa room na yeye. Venye tulienda kwa room na yeye,
Kaa hapa. We, rudi hapa.
Venye tulienda kwa room na yeye, tulilala na yeye. Tukashiriki ngono na yeye. Na ile shuka ilikuwa imetandikwa kwa kitanda juu ni nyeupe na nilikuwa virgin. So ulisikia nikisema mimi ni virgin? Lakini yote ni kijana, mpango wa kijana wako tuseme mimi ni nini? Mimi ni virgin kwa studio.
Nieleze yote, nieleze yote.
After tukashiriki maneno yetu hapo, ile damu ilibaki wapi? Kwa ile malazi. Wenye watu wa kuosha room walikuja, alikataa ile shuka ichukuliwe, damu yangu isitupwe mahali popote tu hivyo. Tukabeba, akachukua yeye mwenyewe na mkono zake, tukaweka kwa karatasi vizuri, tukaweka kwa bag, kuja kutupia wapi? Nyumbani. Sasa ni vizuri ujue wewe kuanzia leo u expect kuitwa babu. Kuna mjukuu anakuja. Wacha venye wanasingiziana hapa sijui ati ni ya John. Mimba ni ya kijana wako. Umesikia be? Nikwambia mimba ni yako na ni yako. Nimekwambia mbele ya dada hapa. Ujue how much I love you Akibe. Mimi sasa kutuke mbali na mimi. Nakupenda sana.
Haya, kuja hapa. Kuja hapa. Hii mambo amesema ni kweli. Na wewe ongea.
Sikatai mtu. Daddy. Vile anasema
Ulikuwa Nyeri ya?
Na tulienda. Hatukufanya sana. Hatukufanya sana. Hatukufanya sana.
Sasa ni pesa ya ile mbuzi yangu uliuza ama ni ile? Hebu kuja.
Baba, hapana. Mimi acha nikueleze hivi.
Niambie vile kulienda.
Mimi hii maneno
Hiyo pesa ya kwenda huko mkakula wapi?
Mimi
Ni kweli?
Kabisa?
Aha.
Lakini hiyo maneno ya damu hakuwa hivyo.
Kwa hivyo wewe hebu tuambie ukweli yako na wewe.
Mimi anadanganya. Hiyo maneno ya damu mimi siwezi sema.
Ni umbo tuliua.
Kwa hivyo hiyo maneno ya mjukuu anakuambia, hiyo ni maneno zake dadi.
Ni umbo tuliua.
Nataka tu ile kashamba kangu kali kali.
Wewe niliukanya mambo ya huyu.
Ulikanya mzee.
Uliukanya?
Ulikanya.
Eh?
Ulikanya mzee.
Haya.
Simama
Tena haya wewe. Tulipatana na wewe wapi ukiwa na mwanaume mkiwa mnatembea na yeye?
Mimi? Ukanipata na mwanaume.
Wakati nilikuwa nimetoka huko na nikakuja nikaambia huyu. Nilikwambia?
Unachanganyikiwa.
Eh? Na sasa mlirudi mkaenda huko Nyeri.
Tulienda
Kwa nini? Eh. Hebu niambie, hebu niambie, hebu niambie, hebu niambie, hebu niambie. Kuliendaje?
Take heart.
Niambie, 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 niambie vile kulienda.
Mzee, sikatai mzee kabisa. Si kama tu venye December inafika mzee tunaenda kutembea. Sasa mzee ni venye anaweza chukua.
Haya, hiyo mimba ni yako?
Mzee, mimba si yangu. Mzee, mimba ni ya John.
Eh? Unaweza sema ni ya nani mlikuwa mnachia na nani?
John, hiyo mimba ni ya John.
Kwa hivyo huyu mtoto akizaliwa atatoka wewe ama atatoka Mchina?
Jamaa mwingine.
Najua pia. Yeah? John huyo ni mgani unaongea?
Ya mwenye aliharibu boma ya kwanza.
John ni huyo. John huyu. Ndio huyu.
Oh, huyu kijana.
Aliharibu boma ya kwanza.
Naona kama ni tulikutana jirani wakiwa na huyu.
Ni ile boma ya kwanza.
Lakini nilikwambia mambo ya huyu.
Yes.
Eh? Nikakwambiaje?
Nimekwambia
Nikakwambiaje? Eh?
Nasikia mzee.
Haya, sasa sikize kitu moja.
Mzee muulize.
Ngoja. Ngoja unyamaze.
Toka.
Nasikia?
Muulize kama alikuwa amebeba tomato.
Nyamaza. Wewe nikwambie kitu moja. Eh? Haya, huyo mtoto akitoka awe ni yao.
Wewe ni wewe.
Si mimi mzee.
Kwangu usifike.
Sikufanya sana.
Hata kupitia karibu usipitie.
Nasema hakufanya sana mzee.
Oh, ulifanya kidogo. Hiyo kidogo ndiyo imekuleta wapi?
Na si yangu
Nakuwa kikubwa.
Mimi siwezi kataa.
Aniyekelea.
Ona, sababu Mimi siwezi
We. Acha kusema ni mimi.
Tulia mzee, ongea.
kataa sababu najua mtoto wa mama ni yeye anajua mtoto.
Kweli.
Na ni yeye anajua baba.
Yes.
Sasa mimi siwezi kataa. Unaona? Sasa John sasa ni yeye atuelezea wakiwa na huyu. Wakiwa na huyu. Kama wako pamoja pia wanajua. Na nilimwambia Hali ya huyu.
Mzee huyu kwa nini ananiwekelea huyu?
Dad, si mimi ndio mama Dad, si mimi ndio mama mtoto.
Mimi sijui kama Mimi sijui kama amekuwekelea.
Hii mimba ni ya John.
Ona dad, si mimi ndio mama mtoto.
Hapo mimi
Umesema vizuri, mama ndio anajuanga baba ya mtoto wa baba mtoto wake. Na mimi si mwendo wazimu, na mimi si mlevi. Baba ya mtoto wangu ni
Ah, toka hapa wewe.
Yeah.
Unasikia huyu anasema
Si anajua venye huyu anasema.
Yeah.
huyu ndio mwenye hiyo kazi.
Wewe nyamaza.
Oh, eh.
Huyu ndio mwenye hiyo kazi.
Okay, mimi hapo siko.
Mzee
Ona, lakini hapo sikiza, mimi hapo siko, lakini sikiza.
Huyu unasikia akisema
Uko hapa.
Ikiwa ni yeye kwangu asifike hata ukaribia
Lakini huyu ndiye anakula mabibi za watu.
Wewe nyamaza usikie venye mzee anasema.
hata ukaribia kwa mimi niko kwa huyu, huyu ndio mtoto wangu. Naona mimi siongelei mambo ya huyu, na akiwa ni yeye kwangu
Funga mdomo. Familia hapa.
Asifike.
asifike, asipitia karibu, sababu nilimwambia mambo ya nani
Ya huyo.
na nilimkanya yule mwingine alienda alifanya hivyo hivyo. Sasa unaona
Huyu atafanya huyu aseme ni yake mzee kusema kweli.
Eh? Sasa
Usitumie
Acha kusita.
Uko na
Ah,
Anaongelesha familia yake. Wewe ni familia.
Mimi mimi
Kuna mdomo.
Ulikuwa wakati walienda.
unajua iko kitu
Huyu anataka utalea mtoto si wako mzee.
Ama ndio kitanda.
itakuwa kitu inaitwa sasa yeye
Mattress.
Mattress walibeba tomato.
hata DNA inakuanga.
Yes.
Naona
Nyamaza mdomo.
Wewe ndio ulikuwa chips finger.
Na uache mzee aongee.
Kuzaliwa. Pia zamani unajua Machina wakiwa hapa ndio nasema inatoka Mchina. Ulikuwaga sasa unawacha bibi kwa nyumba, kumbe naye Mchina amepitia hapo na tractor.
Amepita na
Abu angalia hivi, uache usita.
Sasa wewe sasa mambo inakuwa namna gani?
Ukiangalia. Na usisikie na huyu.
Wachana na
Haya. Eliud, umesikia maneno? Kaa kwa familia yako huko.
Mzee.
Kama una familia ukae kivyako.
Kila mtu na familia.
My baby.
Hata kwa familia yako na huko nimekuachia.
Yangu ndio hii hapa.
Bwana yangu.
Mzee huyu amepanga tu nilee mtoto na ya ujinga.
Basi niingize mkono kwa mfuko ushikilie hapo.
Ah, toka. Mzee, mimi nasema hivi. Ah, wacha kunisumbua. Nasema hivi, kuongea ukweli mzee. Mzee nasema huyu amepanga niuze ile kashamba yangu wala nilibakisha. Eh? Hii kijamaa hii kijamaa juu akinaa kitu hiki wanataka niwalelee mi.
Nilikanya mambo ya
Niwalelee mtoto.
Hapo ni kweli mzee.
Mzee mimi mzee niko innocent.
Unasikia venye unaambiwa na bibi
Wewe ni wa familia.
Mzee tafadhali tusimame.
Wewe nwanda una bibi ya mdomo.
Sasa ile kitu
Ah, ni wewe.
Haya.
Wawili kwa nyumba.
Ni yake.
Haya, sana sana hivi. Haya.
Father in law husband.
Mzee. Hebu tukuje kwako. Pale tunaendelea kumaliza maliza, tunaona wewe utasema nini kuhusu kijana wako?
Mimi nitasema hivi. Kijana yangu mimi nampenda na ndiye ametuma nikuja hapa Nairobi kumtafuta. Lakini ile maneno nimesikiza hapa, hata ile bibi nilikuwa napatiwa ati nipeleke kwangu tena nyumbani, nasikia iko na kesi hapa. Na sijui huyo mtoto atazaliwa namna gani ama atazaliwa akiwa nani.
Nazaliwa kwa baba yake hapa.
Baba yake ni nani? Ni huyo.
Yeah.
Kwa hivyo sio John.
Ni John.
Wewe beba.
Na Baba John nimesikia kuja hapa mzee, nimesikia Baba John akisema mlipatana na yeye sijui wapi na huyu mkitembea Ni kweli.
Na nani? Na nani? Huyu azai
kwa barabara huyu na huyu.
Niona ni mimi.
Kwa hivyo hapo kuna maneno, hapo kuna maneno.
Maneno gani?
Shawaipatana na yeye. Na
Sasa wewe hata na sisi unaongelea nini?
Na wewe nyamaza bafu.
Mimi na sisi unaongelea.
Nakwambia nikiongea unanyamaza kijana.
Baba ni hivyo.
Wewe na sisi
Nakwambia nikinyamaza unanyamaza.
Kuna kijana ametosana na mimi.
Baba Kariuki tulia.
Sinakwambia huyu mtu anafuta bagi huyu.
Wewe, unaona huyu mzee mmekuja naye hapa.
Ni baba, si ni
Mtatembea na yeye.
Hatutatembea ndio ukakataa ndio unaenda kutongoza wanawake.
Ama uko na bibi mwingine umeoa Nairobi sijui.
Ndio bibi.
Akuwe watano. Juu nimesikia ulikuwa na wanne. Kuna mwingine umeoa wakuwe watano.
Unataka nikutafutie wangapi?
Hao wengine siwajui.
Huyu utupe na watoto.
Hao wengine siwajui. Mimi ndio bibi.
Alafu ukuje kukanyaga kwangu.
Usome level. Mimi ndio bibi.
Yaani bibi, mimi ni bibi hapa.
Eh, mimi ni bibi baba mama Kariuki na huyu ni baba Kariuki.
Iko wapi?
Lakini wewe unaona venye unajifanya. Mtarudi na huyu mzee.
Hakuna turudi na babangu, kwani unataka kunitusi? Kwani wewe ukinioa, kwani ulinioa unikae na baba? Ulinioa nikae na
Uliza swali.
Wewe mtaenda na
Uliza hiyo swali tena.
Unataka kuongea useme nini?
Nataka kusema.
Maana bibi wangu.
Nataka kusema. Nataka kusema.
Jamaa huyu mtu ako na mdomo mingi aje.
Hapana, hapana, acha niseme.
Mdomo mingi ni ya Wewe kuna mahali kuna mahali umetajwa ati uongee.
Acha niseme kitu. Acha niseme kitu. Acha Acha niongee.
Uko na bibi.
Mzee, kitu ya kwanza ugoje shamba yako iuzwe.
Iuzwe kwani
Na itauzwa, mwenye atafanya iuzwe ni nani?
Wewe ni mnunuzi.
Huyu.
Wewe ni mnunuzi.
Kwani umetafutia Umetafutia mshamba yake customer.
Wanagauzia huyu. Wakiwa na
Kitu haiwezi.
Eh.
Hiyo ni kitu.
Itawezekana mzee. Unasema
Kwani okay, kuuzwa itauzwa, inauzwa kwa nini?
Haiwezekani.
Itauzwa.
Kwa nini inauzwa?
Karibia.
Ama unataka pesa, naona unasema inauzwa.
Kwangu
Asa akauziwa mzae. Vile unasikia ako na mimba ya kijana. Kijana mimba imetoka huku mzee.
Unaona mdomo uko nao kubwa, naona Mnakaa mabibi wawili kwa nyumba.
Unasikia hataki niongee.
Hakuna bwana.
Wewe usikia hataki niongee mzee. Wanajua Wanajua ukweli nauma.
Wewe nyamaza wewe.
Ukweli inapatikana baadaye.
Ongea wewe ni wangu.
Wewe unasikia wakisema.